Wanawake, mambo makubwa Maalim leo. CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Dembe dembe, kifo cha mende chali. Wananchi, nimepewa ambao siku nyingi hamjanisikia, nimepewa na nafasi hasa nizungumze na wale waliobaki, watu wa Chaani CCM na watu wa wapi Kivunge wamebaki kiduchu na Gamba, ehe, alipopigwa mawe Maalim Seif. Wale wengine wameelewa zamani, lakini wanahitaji kukumbushwa. Ndugu zangu, tumekuwa tukipiga kura au uchaguzi tangu 95, na kabla 95 kulikuwa na maisha yalikuwa mabaya, lakini si kama sasa. Kila siku zilivyopita maisha na umasikini wetu unazidi, hali ni ngumu. Kila tukitegemea maisha yatengenee, yanazidi kuwa balaa. Matumaini yetu yote tulikuwa tunategemea kwamba ukija uchaguzi tutatoa hasira zetu kwenye kisanduku, tutasema CCM umetutosha, ondoka. Kwa hivyo tukafanya 95, tukapata moyo sana kwamba madudu haya yanauka ofisini. Huwa na joki, tuliwashinda, lakini mjomba wangu Salmini akasema kashinda kwa kibega tu mwe. Sisi hatukuchoka, tukasema itakuja 2000. Ndugu zangu, 2000 wakatufanyia walivyotufanyia. Sisi hatukuchoka, ikaja 2005, mambo yayo yayo. Ikaja 2010. 2010 kama mnakumbuka, tulimshinda Babu Shein, lakini Maalim kwa hekima zake akasema hakuna sababu ya kuwania fito, tunajenga nyumba moja. Akamwachia aendelee mpaka 2015 kwa kumweleza kwamba basi uchaguzi wa 2015. Narudia, Maalim anamwambia Babu Ali, na tume yako ndio inayosababisha matatizo, irekebishe ili 2015 tufanye uchaguzi huru na wa haki. Ikafika 2015 wakatibia serikali, wakafanya mapinduzi juu ya serikali ambayo tayari tulikuwa wananchi wameshatukabidhi. Wengi wenu na hasa wale waliokuwa wanakata tamaa mapema wakafikiri, mia 2020 ndatendaje bwana, mambo yenyewe yayo kwa yayo, kila tukapata hatupewi, kila tukapata hatupewi, sivyo? 2020 imefika, tumekabiliwa na uchaguzi wa kufa na kupona. Sasa yule ambaye hafahamu anaweza kusema kwa nini hawa miaka yote wanashindwa wanaendelea, wanashindwa wanaendelea, kwa nini miaka yote tumebaki? Why? Why we stood firm? Why?
Tumesimama miaka yote, tumeendelea kuelimisha. Maalim anasimama Unguja na Pemba, Babu Jusa anasimama na wengine wanasimama. Kila miaka ikipita tunawaelimisha Wazanzibari kwamba ho jamani, nchi inapotea, inakokotwa, inapelekwa bara. Wengine wakatuona mafitna, tukatafutiwa makesi ya ajabu. E jamani, nchi inakwenda. Leo umebakia ujuzi mmoja tu, na kwa sababu ya chama cha ACT na upinzani. Kwa hivyo muda wote tumeendelea kudai uchaguzi huru na wa haki pamoja na matatizo yote, kwa sababu tuna lengo, dhamira. Dhamira ndiyo imekuwa inatusukuma, na nakwambieni kwamba hata ikitokea chochote, dhamira hiyo haiondoki hata miaka 100 ya kugomboa nchi yetu inayoitwa Zanzibar. Tunaikomboa kutoka wapi? Maana wengine hutuambia mapinduzi sio yashapita 64, ndiyo, lakini mapinduzi yale ndio nyie mnanitizama macho, nyie ndio wajukuu wa kina Ramadhani Haji, au uongo? Sasa babu Ramadhani Haji kesha kufa, alitegemea nyinyi muwe na maisha ya maana, alitegemea nyinyi muwe na heshima, alitegemea nyinyi muwe huru katika nchi yenu, hamubaguliwi. Alitegemea kuwe hakuna kukandamiza. Mtu kama ni mvuvi anakwenda baharini anauza samaki wake, au kama mkulima akifanya biashara anafanya biashara zake. Lakini hivi sasa njaa kali. Huwa narudia sana hili, mimi si ajabu kwamba wengine kwa sababu ya ushabiki tu, wengine chai hamjanywa hapo, hamjala kwa sababu maisha magumu, hamjala kwa sababu hamna ajira, hamjala kwa sababu ikija kazi mnabaguliwa. Muna shida si kwa sababu mna dhambi za Mungu, mna shida kwa sababu ya utawala mbovu wa CCM uliotukandamiza miaka yote. Sasa shida hizi zimetoka kwa sababu gani? Kwa sababu ndugu zetu wachache wanafaidika yao, wamekuwa wao ni madalali na makarani ya nchi yetu, lakini nyuma yao kuna watawala wa Tanganyika. Watawala wa Tanganyika wanatumia kivuli cha muungano. Kumbe muungano wenyewe haukuwa muungano wa nchi mbili zilizoungana. Kumbe dhamira ilikuwa ni muungano kwa kuhakikisha kwamba hakuna nchi ya Zanzibar. Sasa miaka mingi tangu tuko shule, tangu tuko chuo kikuu na kina Maalim Seif, tunasema jamani, nyi mtina macho, wenzetu hawana nia njema hao. Vibaraka wa Waarabu hao ndio wanataka wawarejeshe wawape eka zao. Leo munazo eka, wanazo nani? Si mawaziri tuna wakuu wa mikoa. Sasa hivi tulikuwa tunaelezwa hapo, wamekuja wazee maskini wanasikitika, watu wazima, jinsi walivyonyang'anywa ardhi yao wala hawajalipwa. Jamaa, serikali ya muungano au wenzetu upande wa pili hawakuwa na nia njema. Nia yao ni kuhakikisha hakuna nchi inayoitwa Zanzibar. Sasa dalili zimekuwa nyingi za muda mrefu, lakini tumekuwa tunashindwa kwa sababu umma ulikuwa bado hatujauelekeza uendelee wapi. Mara hii umma tunauelekeza liwalo na liwe.
Juzi tulikuwa na mkutano huko mjini, nikawaeleza habari ya uraia. Ndugu zangu, Mzee Karume alikuja na vitambulisho vya aina mbili, kadi ya uraia na kadi ya mkaazi. Kwa kizungu, ndugu zangu, kuna tofauti kati ya residence na citizen. Citizen manake ni mzaliwa, resident manake mkaazi, na mkaazi maana yake ana kwao. Kama wanavyokuja watalii hao, hata wakae miezi mitatu wakeshaozi na ndege wanaenda zao. Babu Ali katugauza sote wakazi, hatuna kwetu. Bahati mbaya sasa sisi Wazanzibari tumekuwa wakazi kama Bwana Huseni, sote watalii. Sisi ni wazaliwa, tuna kwetu. Ukinifata Babu Duni na karne kama 4 au 5, Juma Duni Haji Mlekwa Awesu Kibeni, na nyie hivyo hivyo. Kwa hivyo hatuwezi tukakubali tukawa hatuna kwetu. Vimetolewa vitambulisho na Babu Ali, naye mwenyewe katiwa chake kinamalizia mwezi wa Agosti 2020. Vitambulisho vya ukaazi. Sisi si wakaazi, sisi ni wazaliwa. Kwa hivyo kimoja kinachotusababisha tuendelee kupambana ni suala la ardhi. Ndugu zangu, ardhi yetu ni ndogo. Hivi sasa katika nchi chache zenye watu wengi duniani, ukichukua eneo la eka moja hakuna kama Zanzibar. Sasa tulivyokuwa tuna kwetu, tulikuwa tunaweza kumwambia mtu pasipoti yako iko wapi, sivyo? Leo mnaulizwa, babu kanatoka Burundi, kama ale, samahani natumia neno si zuri, kama ale kwenda msalani, anatoka Burundi moja kwa moja anakuja zake, haulizi ndewe wala shikio. Ardhi yetu ndogo. Hivi sasa pakuzikana tunaanza kupatafuta. Uongo? Kitalu cha kuzikana tunakikosa. Hebu fikiria wale watu wa Dar es Salaam milioni 16, watu 500,000 tu watereva, tutapakuana hata pakulala. Ardhi ni ndogo, ndo maana tunashika. Lazima nchi yetu ibaki kama nchi, ili tujilinde na kidogo tulicho nacho. Wenzetu wana dudu kule, maisha hawalijazi. Ardhi hatuna, na lazima tuwe na uraia na mkazi, tumjue anakokwenda na kurudi. Sasa vijitambulisho vile vimebauka sasa, ati sisi vile ndio vinavyotutambua kwamba sisi ni wakazi. Juzi wanaokwenda kuanzisha kufungua simu wakaambiwa kitambulisho cha Mzanzibari hakitaki. Si kweli? Kile kidudu chako hakitakiwi sasa, umepewa chengine cheupe sote kama Wachina, hakifawi, sicho. Kuna suala la utawala, tunakosea, tuna mahakama, tuna polisi, tuna serikali. Tukikosea tupelekwe mahakamani, tukamatwe na polisi, tufunguliwe mashitaka. Mwaka wa 7 tuna ndugu zetu mashehe maulama wa Zanzibar, Toha muwapo, mashehe maulama wa Zanzibar wamechukuliwa kama vile watu waliokwenda kuvua dagaa, wamewekwa jela bara, na kwa kiburi cha Muislamu wa Tumbatu.
Sisi hatuwezi kutafsiri kosa lao, watu wote wanakosea, na kama ugaidi basi ugaidi ni Haji Heri. Haji Heri gaidi, maana anachukua askari wa serikali anakwenda kuwapiga watu hawana makosa yoyote. Juzi kenda Pemba, watu wamelala na wake zao anawapiga huko. Kwa hivyo kama ni ugaidi basi washtakiwe, wapelekwe mahakamani, wafunguliwe kesi, washtakiwe kama wana makosa, wafungwe. Lakini wamewekwa, hawafunguliwi kesi, wanakwenda wakirudi miaka 7, wana family, wana watoto. Imefika stage family nyingine zimeshindwa kustahimili mpaka zinadai talaka bila kutaka. Mashehe wetu wa maulama, akiwemo Shehe Mselem mwana ulama wa Donge huko kwenye shina la CCM kwa kina babu marehemu Shamhuna, hata yeye maskini yuko huko. Ndugu zangu, nchi yetu inatawaliwa na Watanganyika hatari. Ukiacha hilo, kuna suala la mafuta. Mafuta, nchi yetu ina mafuta mengi, nadhani mahali atakuja dokoya hapa. Hatuna sababu Wazanzibari kuwa masikini, hatuna. Umasikini tulionao ni maradhi ya kujitakia na ni maradhi yanayosababishwa na CCM iliyo madarakani kina Babu Ali. Kama tunaruhusiwa kuchimba mafuta na gesi nchi hii, hakuna sababu kwa nini kila mtu asioe wake wawili au watatu na nyumba nzuri. Hamna sababu, na wala si kitu cha ajabu bwana. Qatar, ukitaka kuoa unakwenda serikalini, unapewa pesa, unapewa mahari, unapewa nyumba na sherehe nzima, kwa sababu ni matajiri kupindukia nchi yao. Sisi vijitu 1.5 milioni tunashindwa na milo 3 ya chakula. Kesha kula saa 10 jioni mpaka kesho saa 10 jioni. Ana wanawari watatu ndani hawajaolewa, ana mabarobaro matatu hayana kazi. Mzee amemalizika, hajui aende wapi. Sababu ni kwa sababu tunatawaliwa na wageni wenyeji wa Tanganyika. Kwa hivyo kama tungekuwa mambo mazuri tukachimba mafuta, mahali mjuzi kasema mjini 2025 hapa kila mtu ana sura kama vile ya mafuta ya nazi, maana kila mmoja ananyinginyika kwa shibe. Ukiona watu wazima wamezeeka si kwa sababu nyingine, ni njaa. Samahani hawa polisi hawa maskini ndugu zetu hawa wanatumwa tu, lakini huyo akeshalivua koti huyo.
Duni anacheza Zittoka bwana ruka ruka.
ACT Wazalendo, shida zake hazina tofauti na zako. ACT Wazalendo, mimi mwenzenu nilishawahi bahati kuwa mgombea mwenza, nikawa natembea nao hao kwenye ziara, wananilinda. Kile chakula kwenye ziara ninawatunulia mie na maji, hawapei chochote hao. Hawa Maalim Seif keshawaahidia akiingia madarakani hawa wawe ni polisi, haswa polisi wanaolinda raia. Waheshimiwa, kuna mengi. Kuna suala la miradi ya maendeleo.
Miradi ya maendeleo, mfano mzuri ni ule wa kujengewa gati kubwa Zanzibar. Mradi huo tangu mie waziri wa miundombinu tunatafuta pesa ujengwe mradi pale Mpigaduri kwenye miembe pale, tukatafuta pesa kwa Wachina, tukawa tunakwenda kurudi kwa Wachina kuomba pesa hizo, wakakubali, wakatupa masharti yake kama serikali, ikakubalika. Lakini kwa taratibu za serikali ya muungano, jinsi tunavyobinywa, inabidi waruhusu waziri wa fedha wa bara. Basi katoka waziri wetu hapa wa Babu Ali, kaenda kule kasema, bwana, tumeshakubaliana na Wachina watatupa pesa kujenga mradi huu. Mnajua kilichotokea? Kasimama waziri mbele ya bunge akasema, mimi siwezi kutoa barua kuwaruhusu Wazanzibari kujenga gati. Ati ndo muungano huo? Ati ndo ndugu wa damu hao? Hakutoa barua, akasimama dhahiri shahiri kwenye bunge, hakusema kichochoroni, kwenye bunge akasimama waziri akasema, mimi nikiwapa barua Wazanzibari kujenga gati, ati gati ya Dar es Salaam itakufa. Ndugu zenu wa damu hao, wao wanajenga kwao, sisi hawataki tutononoke.
Wamegeuka pesa, wanajivutia makaa kwao tu.
Sasa kinachosikitisha hichi sijawahi kukusema, hiki nakisema leo. Wafanya biashara wetu wakenda Dar es Salaam wanakwama, bidhaa zetu hazitakii kwenda. Kukatokea kesi ya sukari ya Mahonda ikazuiliwa. Kina Jaku wa CCM au Jaku mbunge wa CCM akasema bungeni, jamani, mnatuonea, sukari yache ije huku. Wakasimama pale akasema hatuwezi kuileta sukari huku, nyewe wenyewe haikutosheni. Oh. Ikaja suala la umeme. Nchi zote za Afrika Mashariki hazitoleshwi kodi kubwa kama ya Zanzibar. Kwa mfano, nchi za Afrika Mashariki zinatoleshwa kodi ya 2, VAT inaitwa 2%. Sisi tunatoleshwa 10. Ndugu wa damu hao. Kwa hivyo kila kinachohusu maslahi ya Zanzibar tunakataliwa. Lakini la ajabu, kila panapokufa Wazanzibari tunapelekwa mbele. Ukisikia kuna vita Seychelles, kachukue kikosi Zanzibar. Ukisikia kuna vita Kongo, kachukue kikosi Zanzibar. Wazanzibari wanakufa kwa kuamini kwamba tunalinda nchi yetu, kumbe vile tumegeuza watumwa kutumiwa wakati wa vita tu. Mara ngapi mnaona yanakuja majeneza hapa kwenye ndege? Mwaka mmoja uliopita sijasahau, si zaidi ya mara tatu hapa wanakuja vijana wamekufa Kongo huko. Kwenye kufa muungano udumu, kwenye maslahi nyie hammo. Yoha hamumo. Wanaokufa ni ndugu zetu na vijukuu vya 64 ya mapinduzi. Tunafanywa watumishi wa wana zetu. Kwa hivyo tunaposema kwamba hatuwezi kuacha kuendelea kupambana kuleta mabadiliko, tuna dhamira ya kuikomboa nchi yetu ndani ya mkoloni mwenyeji. Oha. Walomuua Ali Juma, yule kijana wetu pale Mtoni, wakamwendea usiku majeshi na polisi wa Halibabusheni, wakamchukua wakampeleka maporini Masingini, wakamtesa.
Wakampeleka hospitali. Siku ya tatu akatumwa askari wa kikosi maalum, akaenda akampiga shindano akafa. Huyo ndo Babu Ali na serikali yake ya CCM. Ndugu zangu, haya ndo walokataa kina baba yake Yusufu Himidi 64 wakafanya mapinduzi kwamba wamechoka madhila. Leo tunaopigwa. Jana nilikuwa na mwenyekiti wa mkoa wa Kaskazini Pemba ofisini kwangu. Magongo kalala na mkewe, hana kosa lolote, kichwa wamempasua, kalala na bibi hiyo tu maskini keshapata dona lake. Yule mwingine anaitwa Kondi, huu mgongo kutafikiri wachewa ulivyochana. Haji Heri huyo. Haji Heri si Mwarabu. Haji Heri ni mtoto wa Tumbatu. Anafanya madhila hayo kuwapiga ndugu zetu wa Kipemba, ati tu kwamba awe mkubwa apendwe na Hussein Mwinyi. Munaposikia hatuachi kuendelea kudai nchi yetu miaka nenda miaka rudi, ni kwa sababu tuna mateso. Tumechoka kuonewa, tumechoka kukandamizwa, tumechoka kubaguliwa. Tunahitaji mabadiliko, na mabadiliko hafanyi Seif Sharifu, mnafanya nyie kwenye kisanduku cha kura. Ndugu zangu, maisha yanatusubiri. Oktoba inatusubiri, inatusubiri twende tukafanye maamuzi ya kupata nchi yetu. Hali ya uchaguzi huu ni wa miujiza. Uchaguzi huu tangu umeanza, tume ya uchaguzi na CCM wanatuonyesha vitimbi kwamba uchaguzi huu wanataka walazimishe matokeo. Walianza na vitambulisho, wakaanza na vitambulisho vya kupigia kura, na juzi wakaanza kutupunguza wagombea wa ACT. Na hakika nyinyi mmekuwa na masikitiko, maana huku kaskazini wagombea wetu watatu wamechezwa dama.
CCM washapazwa.
Lakini nakwambieni ngoma haijesha, yatawatumbukia nyongo haya waliochukua. Hatujakubali, na chama kitatoa kauli juu ya swali hilo. Kwa hivyo wale watu wa Matemwe, Kijini, Nungwi na kule kwenye majimbo mengine, ngoma haijesha. Tutaendelea kupambana, tutaendelea kupambana kwa sababu dhamira ya Maalim Seif, dhamira ya ACT ni kuhakikisha tunapata mabadiliko 2010 come what may. Kwa nini Maalim Seif? Hapa tupo kumwombea kura Maalim Seif. Tunamwombea kura ili kura ziwe nyingi, aingie Ikulu. Maalim Seif tumekuwa naye kwa miaka 25 kwenye mapambano haya pamoja na sisi vijana wake. Hajakata tamaa, hajaacha na madhila yote na yote anayofanyiwa. Ukimaliza mmoja anatuambia vijana wenu inukeni, tunaendelea na mwingine, tunaendelea na mwingine.
Unapita, tunaendelea na mwingine. Bado tunaye kwa sababu Maalim Seif anahakikisha kwamba anafikisha dhamira yake na yetu katika kuigomboa nchi yetu.
Tena tena na tena, twende na Maalim Seif tena tena na tena.
Nimeishi na Maalim Seif tangu akiwa mwanafunzi wake. Ni mtu wa hekima, ni mtu wa heshima, ni mtu anayemheshimu kila mtu, ni mtu anayejua uzalendo wake,
Kapata malezi huyo.
ni mtu anayejua thamani ya watu. Sasa hivi tumetoka kwenye sadaka hapo kupata chochote, wamekuja wazee watu wazima hapa, wamesema wanataka kumuona. Hakusema kwamba mimi sina nafasi. Wakati huo wamesema njoni, kawasikiliza, wamesema, wameeleza mambo yao, ardhi yao inavyonyang'anywa, wanavyonyimwa haki zao, kawasikiliza, kawaambia inshallah Mungu ajalie mabadiliko yatokee, shida hizo zitaondoka. Huyo ndo Maalim Seif. Tumeletewa mtu anaitwa Hussein Mwinyi. Hussein Mwinyi hajui. Samani, kuna mtoto pale nilisema nipewe, yuko wapi yule? Babu njoo babu eh.
Sifuati mkumbo, mina ACT isho na chongo chongo, nacheza kwa malingo, sifuati.
Babu Ahmedi. Mumemwona Babu Ahmedi? Kila mara nasema sina hakika, pengine hajala huyu. Sina hakika. Sasa hebu nikuulizeni, mtu alolelewa Ikulu, akasomeshwa Ikulu, akaoa Ikulu, akawa anajua shida ya mtoto huyu? Anajua shida ya mtoto huyu? Anasema yajayo mazuri, mazuri kweli kwa huyu? Huyu pengine ana akili kuliko baba yake Hussein. Huyu hana bahati ya kusoma shule yenye maana. Huyu hana bahati ya kusoma kwenda hospitali yenye maana. Huyu hana bahati hata sijui analala wapi huyu. Huyu elimu yake itaishia darasa la 7. Huyu si ajabu ataishia kwenda baharini, hana mbele hana nyuma. Huyu miaka 50 ijayo mnamwangaliaje huyu miaka 50 ijayo? Baba yake maskini, babu yake maskini, na yeye ndio alozaliwa katika hali hii. Halafu mnasema ati Hussein apewe kura. Anakumbuka huyu? Kinachomuumiza Maalim Seif ni hawa. Hawa ndo kinachomuumiza Maalim Seif. Hawa ndo kinachotuumiza. Juzi nimeambia miaka 60 iliyopita Babu Duni alikuwa mapereti matupu na safura na ukurutu kibeni. Mungu kajalia kapenya penya, leo anawahutubia kama kiongozi. Huyu akipata nafasi anaweza kuwa miaka 50 ijayo rais wa Zanzibar. Mkuu wa mkoa anajua anavyoishi huyu? Mkuu wa wilaya anajua anavyoishi huyu? Tunapokwambieni tunahitaji mabadiliko, wanaotuumiza ni hawa. Mie kakaangu kaniachia 9 hao, wewe sijui una wangapi. Kwa hivyo tunaposema tunataka mabadiliko, hatutaki mabadiliko kwa sababu tuwe wakubwa. Mimi nishawahi kuwa waziri na lendo ni wa hivyo hivyo Juma Duni.
Na mabadiliko hayahitaji kutupata sisi, mabadiliko yanayohitaji ya wakute hawa. Kama pale kina Mzee Rama walipoleta mapinduzi, mabadiliko walitegemea yatukute kizazi cha leo, lakini sisi ni hahe ohe.
Sigara kali hatujulikani nyuma wala mbele.
Tunachowaomba, mpatieni kura Maalim Seif, mpatieni kura Maalim Seif, ziwe nyingi za kupindukia, washinde kuiba. Tupeni pesa, tupeni kura, musiwe na wasiwasi. Suala la kwamba tushashinda tukanyamaza, mwaka huu halipo. Oa, tushinde halafu tupinduliwe, labda mchanga ndio utaobaki. Kama uungwana, Maalim Seif kaonesha uungwana kwa miaka 24, 25. Amekuwa anasubiri kwa kuamini kwamba wenzetu vichwa maji watazinduka kwamba tatizo letu ni Zanzibar, sio Seif Sharifu. Imetosha. Ndugu zangu, nasemaje? Imetosha. Vijana, nyinyi mnahitaji maisha kama anavyohitaji maisha mwingine yoyote. Mabadiliko ni kwa ajili yenu, lakini mabadiliko yataletwa na nyinyi vijana. Kaeni tayari, kaeni tayari.
Tayari mkawakula.
Goma litakavyopigwa, kama ni msondo tutademka msondo, kama itapigwa lile zikiri ya tumbatu tutazikiri kitumbatu. Lakini mara hii hakuna suala la kuibiwa serikali. Ninachoomba mumpe Maalim Seif kura nyingi za kutosha, tufanye mabadiliko ya msingi. Na wauliza, mtampa Maalim Seif kura? Ndugu zangu, ngalau niosheni uso, mtampa Maalim kura? Mtampa Maalim kura? Mikono juu,